Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar Shaibu Hassan Kaduara amesema ujenzi wa nyumba mahanga na afisa kikosi cha Volunteer Zanzibar utasaidia kuweka ulinzi na utunzaji wa vyanzo vya maji vilivyopo katika maeneo ya Mwanyanya. Ameyasema hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika kambi ya Mwanyanya kwa niaba ya kambi ya Kikungwi na Mto wa Maji, ikiwa ni katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Waziri Kaduara amesema uwepo wa kambi hizo utaongeza ulinzi katika vyanzo vya maji pamoja na utunzaji wa mazingira katika maeneo hayo. Amesema ujenzi wa makazi hayo ni ushahidi kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-20 hadi 2020-25. Aidha, amesema ujenzi wa nyumba za kisasa ni maono ya Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume.
Awali ya yote, niungane na walionitangulia kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana siku hii muhimu tukiwa wazima wa afya na kujumuika pamoja katika uwekaji wa mawe ya msingi kwenye mradi wa ujenzi wa nyumba mahanga na afisi za kikosi cha Volunteer Zanzibar kwa kambi za Mwanyanya, Mtoa Maji, Kikungwi, ikiwa ni shamra shamra ya maadhimisho ya sherehe ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ndugu maafisa, wananchi na wapiganaji, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake mahiri uliopelekea kupata fedha za kutekeleza mradi huu kwa wakati. Aidha, nitumie hadhira hii kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, napenda nitoe pongezi za kipekee kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika katika kufanikisha shughuli hii muhimu. Aidha, nimefarijika sana kuona na kusikia burudani ya wimbo maalumu pamoja na ngoma ya Kibati yenye ujumbe na maudhui mazuri yanayokwenda sambamba na mnasaba wa shughuli yetu ya leo. Nasema hongereni sana Wanakibati. Ndugu maafisa, wapiganaji na ndugu wananchi, aidha nipongeze kazi kubwa iliyofanywa na mafundi wetu pamoja na wapiganaji wetu wa kikosi cha Volunteer kwa kujenga majengo haya katika hali ya ubora na kwa muda mfupi. Kadhalika, pongezi ziende kwao wazabuni waliosambaza vifaa mbalimbali vya ujenzi katika kambi zetu hizi tatu kwa wakati. Vile vile nikupongeze kamanda wa kikosi cha Volunteer ndugu yangu Lieutenant Kanali Said Ali Juma Shamuhuna kwa usimamizi na maelekezo yako imara yaliyofanikisha ujenzi wa mradi huu katika kambi za KVZ.
Where, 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 where,
Kwa jinsi nilivyokagua majengo haya na maelezo niliyopatiwa, nimeridhika kwamba majengo haya yamekidhi vigezo vinavyokubalika na kwamba samani iliyotumika inaonekana, kwa maana hapakuwa na vitendo vya ubadhirifu wa fedha wala vifaa. Niwaombe hatua zilizobakia za ujenzi zikamilishwe haraka iwezekanavyo ili maafisa na wapiganaji wetu wapate makazi bora na mazingira mazuri ya kufanya majukumu yao. Aidha, niwaombe wale watakaotumia nyumba zetu na afisi hizi kutozichafua, wawe wasafi, watunzaji muda wote, zionekane zinang'ara na ubora wake uendelee kuwepo. Ndugu maafisa, wapiganaji na ndugu wananchi, tukio hili lililotukutanisha ni ushahidi tosha wa namna Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Anavyotekeleza kivitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 pamoja na ahadi zake alizozitoa katika hotuba yake ya ufunguzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi ya kuimarisha idara maalum ya SMZ. Niwaombe sana uongozi wa kikosi cha Volunteer kuhakikisha katika mwaka wa fedha ujao mnaenda kutekeleza mradi huu wa kambi ya Micheweni, kwani kufanya hivyo itakuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais wetu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama kukamilisha utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-2025 kwa 100% katika vikosi vyetu vya KVZ.
Mmechoka eti?
Ndugu maafisa wapiganaji na ndugu wananchi, tunapaswa kupongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo leo, kwa sababu ya faida nyingi tunazozipata baada ya kukamilika kwa miradi husika. Kwa upande wa mradi huu utakwenda kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu haya. Kwa mfano, hapa tulipo tumezungukwa na mandhari nzuri ya msitu wetu wa Masingini ambao pia unatupa chanzo kizuri cha maji. Hivyo uwepo wa kambi hii utasaidia na kuondosha kabisa uharibifu unaofanywa na baadhi ya watu katika kuharibu mazingira na vyanzo vya maji hapa nchini. Ndugu maafisa wapiganaji na ndugu wananchi, kadhalika faida nyingine zinazotokana na mradi huu ni pamoja na kujenga mahusiano mema baina ya wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wananchi wana nafasi kubwa ya kudumisha amani, utulivu uliopo nchini kwa kutoa mashirikiano ya kupashana habari pale wanapoona viashiria vya uvunjifu wa amani. Aidha, mradi huu utafungua fursa za upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii ikiwemo upatikanaji wa huduma za afya, maji safi na salama, umeme kwa maafisa wapiganaji na wananchi wanaozunguka katika kambi hizi. Ndugu maafisa wapiganaji na ndugu wananchi, niwakumbushe kwamba mradi huu tunauwekea mawe ya msingi wakati huu wa kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuenzi fikra, mawazo ya muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume ambaye alitaka tujitawale na kuendesha mambo yetu sisi wenyewe. Katika kujitawala huko alitaka kuona watoto wa wakulima, wafugaji, wavuvi wanashika nafasi katika taasisi zetu mbalimbali ili kuwatumikia wananchi. Hili limetimia ambapo maafisa na wapiganaji wetu wa kikosi cha Volunteer ni kizazi cha wananchi, cha wakulima, wafanyakazi, wafugaji na wavuvi. Ndugu maafisa wapiganaji na ndugu wananchi, vile vile Mzee Abeid Amani Karume alichukizwa sana kuona wananchi wa Zanzibar wakikaa katika vibanda. Hivyo suala la ujenzi wa nyumba za kisasa alilipa kipaumbele sana kwa kutekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba za maendeleo za Kikwajuni, Kilimani, Michenzani, Chake Chake, Mkoani, Wete na sehemu nyingine za Unguja na Pemba, mijini na vijijini. Kwa mantiki hiyo, ujenzi wa nyumba hizi tunazoziwekea mawe ya msingi ni utekelezaji wa maono ya muasisi wetu Rais wa kwanza wa Zanzibar ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anaishi nayo na kumwenzi. Ndugu maafisa wapiganaji na ndugu wananchi, nikiwa namalizia hotuba yangu hii, ni upongeze uongozi wa wizara pamoja na uongozi wa kikosi cha Volunteer kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Aidha, kwa mashirikiano hayo ni waase kuhakikisha mnashirikiana bega kwa bega katika kuhakikisha mradi huu wa ujenzi wa majengo mbalimbali wa kikosi unakamilika na kwa wakati, kwa lengo la kuona kwamba kikosi kinaondokana na changamoto ya ukosefu wa majengo Ofisi, nyumba na mahanga ya kulala wapiganaji wetu. Kabla ya kumalizia, palijitokeza changamoto ya barabara. Kwa vile niliosimama hapa ni waziri wa maji, nishati na madini, ninayeshughulikia na madini, na waahidi na mimi kwa utekelezaji na kuendeleza mantiki yale yale mapinduzi yetu matukufu kwamba barabara hii tutaipa kifusi bure
Asante, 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 asante. Asante, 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 asante.
kwa kiwango kile ambacho kinahitajika, ziwe 50, ziwe 60, ziwe 70, ziwe 100 na kuendelea. Barabara hii hususan kwa vile mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya naye yupo hapa, naomba apokee hili ili kushirikiana na kamanda Shamuhuna kulikamilisha, ili wananchi, wapiganaji na maafisa wetu wapite katika barabara hii bila ya usumbufu wowote.
Asante.
Lakini kwenye changamoto ya kupata hati miliki, ningeomba sana Katibu Mkuu uendelee na mashirikiano na wizara inayoshughulikia masuala ya ardhi ili hati zipatikane na maeneo yaonekane, ili kusitokezee vuta mkuvute na wananchi. Wananchi wetu ni wema, vikosi vyetu vina mashirikiano mazuri na wananchi. Ushirikiano huo uendelee ili hapa amani iendelee kutawala kama malengo ya mapinduzi yetu matukufu. Mwisho kabisa, kwa kumalizia hotuba yangu hii, ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, kwa hayo yote machache, naomba sasa kutamka kwamba mradi wa ujenzi wa nyumba mahanga na afisi wa kambi ya Mwanyanya, kambi ya Mto wa Maji na kambi ya Kikungwi zimewekewa mawe ya msingi na mimi Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara, Waziri wa Maji, Nishati na Madini, leo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar na wananchi wa Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza. Mapinduzi!
Akisoma risala, kamanda mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar Luteni Kanali Saidi Ali Shamhuna amesema katika kutekeleza miradi hiyo amekutana na changamoto nyingi ikiwemo migogoro ya mipaka kati ya raia na kikosi, ubovu wa miundombinu, uchakavu wa magari pamoja na vifaa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhati kabisa naomba kutumia nafasi hii kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutambua na kuthamini kazi za maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ na kuridhia kuidhinisha fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa napenda pia kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali uliojumuika nasi katika siku hii ya leo kwa lengo la uwekaji wa mawe ya msingi katika kambi zetu hizi za Kikungwi, Mto wa Maji na Mwanyanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha Volunteer Zanzibar kinatekeleza programu kuu mbili na programu ndogo moja ambazo ni programu ya ulinzi wa nchi, raia na mali zao na programu ya utawala na uendeshaji wa kikosi sambamba na programu ndogo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa utekelezaji wa programu ndogo miradi ya maendeleo, kikosi kimefanikiwa kujenga nyumba za maafisa na familia zao, kwa kijeshi tunaita kota, ofisi, nyumba za wakuu wa kambi na mahanga ya kulala askari katika kambi zake za Muyuni, Kikungwi, Mto wa Maji na Mwanyanya kwa upande wa Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa makusudi mazima Kikosi kilipanga kujenga majengo haya kwa dhamira ya kuboresha mazingira bora ya kufanyia kazi kwa maafisa na wapiganaji wa kikosi, ambapo kukamilika kwa majengo haya kutasaidia kuongeza ufanisi na kwa kiutendaji na shughuli za ulinzi kwa maafisa na wapiganaji wetu kwa lengo la kufanikisha azma ya serikali ya kutokomeza kabisa vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa majengo haya kutapitisha mwendelezo wa ujenzi wa mradi huu kwenye maeneo ya kambi zilizobaki kama vile kambi ya Kiashange, Pangatupu na Kisakasaka kwa upande wa Unguja, Micheweni na Pujini kwa upande wa Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa mradi huu kiujumla, kikosi kimekabiliwa na changamoto mbalimbali katika maeneo yake ya ujenzi kama ifuatavyo. Kwanza, kulikuwa kuna migogoro ya mipaka baina ya kikosi na raia kutokana na ukosefu wa hati miliki ya maeneo yetu, lakini bahati nzuri wa hawa raia tayari tumeshaanza kumalizana nao kwa kuwalipa zile haki zao stahiki kama hayo mazao mbalimbali na vipato mbalimbali. Lakini kwa upande wa hati miliki bado hata wizara chini ya kupita kwa katibu mkuu inafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu kila kitu kwa tumeshalipa upimaji na kila kitu, bado wizara yenyewe husika kukamilisha. Lakini vile vile ubovu wa miundombinu ya barabara zinazoingia makambini kwa baadhi ya maeneo kama ulivyojionea mheshimiwa, uchakavu na uhaba wa vitendea kazi, magari ya kusafirisha maafisa na wapiganaji pamoja na vifaa vinavyohusiana na ujenzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba nichukue fursa hii kukupongeza tena wewe mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa mliohudhuria katika sherehe yetu hii adhimu, kwa kuwataka kuendelea kushirikiana na sisi katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali wa ujenzi wa taifa letu.
Akitoa taarifa ya kitaaluma, Katibu Mkuu Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu SMZ Isa Mahfuzu Haji amesema kikosi kimepanga kutekeleza mradi huo kwa kujenga kambi ya Kikungwi na Muyuni kwa upande wa kusini, Mto wa Maji kwa upande wa kaskazini na Mwanyanya kwa upande wa mjini Unguja. Aidha, amesema mradi mzima unatarajia kutumia bilioni 4 milioni 170 ambako hadi kufikia Juni 2022 kikosi kimeingiziwa shilingi bilioni 200,998,980 sawa na asilimia 72.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiupekee kabisa naomba kutumia nafasi hii adhimu kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa umahiri wake katika kuiongoza nchi yetu. Chini ya uongozi wake, serikali imeendelea kutekeleza mipango mikuu ya kitaifa ikiwemo ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025, mpango mkakati wa maendeleo ya Zanzibar ZADEP, sambamba na ahadi alizozitoa kwa wananchi wakati wa nyakati tofauti. Na utekelezaji wa mipango hiyo imesaidia serikali kutoa huduma muhimu kwa jamii na kuongeza imani kwa wananchi na serikali yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua nafasi hii tena kukupongeza wewe mgeni rasmi kwa kujumuika nasi katika siku hii ya leo ya uwekaji wa mawe ya msingi kama nilivyoeleza hapo awali wa kambi zetu hizo tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha uongozi wa serikali ya awamu ya 8, nchi yetu imefanikiwa sana katika kusimamia, kuendeleza na kuidumisha misingi ya amani, umoja na mshikamano, mambo ambayo ni msingi itakayowezesha nchi yetu kufikia azma ya kukuza uchumi, kuimarisha huduma za jamii na kuhamasisha uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuendelea, Lieutenant Colonel Kamanda Shamuhuna aligusia changamoto ya hati kwenye maeneo yetu ambayo tunayamiliki. Mheshimiwa, takribani kambi zetu zote ama nyingi za vikosi vyetu vyote vitano zina changamoto hiyo, lakini hivi sasa tuko katika final touch tukisaidiana wenzetu wa Wizara ya Ardhi kukamilisha na kupatiwa hati hizo. Mheshimiwa, mradi huu wa ujenzi wa nyumba, kota, afisi Na mahanga ya kulala askari wa kikosi cha Volunteer ni mradi unaoendelea wa miaka 5, ulianza mwaka wa fedha 2018 2019 na unategemewa kukamilika mwaka huu wa fedha 2022 2023. Kwa mwaka wa fedha 21/22 kikosi kimepanga kutekeleza mradi huu kwa kujenga kambi za Kikungwi na Muyuni kwa upande wa kusini Unguja, Mtoa Maji kwa upande wa kaskazini Unguja na Mwanyanya kwa upande wa mkoa wa Mjini na Magharibi. Aidha, mradi mzima kikosi kimeidhinishiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 170, ambapo hadi kufikia Juni mwaka 22 kikosi kiliingiziwa bilioni 2 milioni 998 laki sita elfu moja na themanini, ambao ni sawa na asilimia 72. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa kambi ya Mwanyanya kikosi kimepangiwa kutumia jumla ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi na kuidhinishiwa kutumia shilingi milioni 600 laki nane thelathini na nne mia nane na shilingi 45 hadi kukamilika kwa ujenzi wake. Kwa mujibu wa mkataba kwa mujibu wa mkataba kwa ajili ya ujenzi wa afisi moja, kota mbili na hanga moja la kulala askari. Vile vile kwa upande wa Mtoa Maji kikosi kimepanga kutumia shilingi milioni 860 kwa ajili ya ujenzi na kimeidhinishiwa kutumia kiasi ya shilingi milioni 741 elfu nne na shilingi 800 hadi kukamilika kwa ujenzi. Kwa mujibu wa mkataba kwa ajili ya ujenzi wa afisi moja, nyumba moja na kota tatu za familia za maofisa. Aidha, kwa upande wa kambi ya Kikungwi kikosi kimepanga kutumia shilingi milioni 820 kwa ajili ya ujenzi na kimeidhinishiwa kutumia shilingi milioni 537 laki nne elfu sita na mia tano hadi kukamilika kwa ujenzi kwa mujibu wa mkataba ambao ni ujenzi wa nyumba moja, kota moja ya kota moja, nyumba moja ya mkuu wa kambi na hanga la kulala askari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ulianza kutekelezwa mara tu baada ya kufunga mkataba na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi baina ya kikosi cha Volunteer Zanzibar na wazabuni mnamo mwezi Machi mwaka 2022 na ulipangwa kumaliza mwezi wa Februari mwaka 2023, lakini kutokana na spidi yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunategemea mwisho wa mwezi huu tutamaliza ujenzi huu. Mheshimiwa, ambapo hadi sasa ujenzi huu kwa kambi zote tatu umefikia asilimia 75 na ujenzi unaendelea na upo katika hatua mbalimbali za umaliziaji kama ulivyoona katika ukaguzi wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha Volunteer kitakamilisha mradi huu kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu, ambapo majengo haya yamehusisha kota zenye uwezo wa kuishi maafisa na familia zao, mahanga yenye uwezo wa kulaza wapiganaji 88 wakati mmoja, sambamba na nyumba za wakuu wa kambi wakiwa na familia zao kwa kila kambi nilizozitaja awali. Kadhalika pia uwepo wa majengo ya ofisi kwa kambi zote tatu. Ofisi zitakuwa zina uwezo wa kuhudumia maafisa na wapiganaji 30 kwa kila ofisi kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yote hii ya ujenzi uliyoiona mbele yako imefanywa na mafundi ambao ni maafisa na wapiganaji wa kikosi cha Volunteer Zanzibar ambao ndio wanufaika wakuu wa mradi huu. Mheshimiwa, aidha kutokana na mradi huu jamii ambayo imetuzunguka hapa itanufaika na upatikanaji wa huduma ya maji, huduma nyingine, huduma ya maji na huduma mbalimbali za kijamii, mfano pia umeme na uboreshaji wa miundombinu ya barabara zinazoingia kambini, kuimarika katika shughuli za ulinzi sambamba na kuondoa vitendo vya kihalifu katika maeneo yote ambayo yanazunguka kambi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba nichukue fursa hii kukupongeza tena wewe binafsi kwa kukubali kwako kuja kutuwekea mawe ya msingi katika kambi zetu hizi au kambi yetu hii ya Mwanyanya kwa niaba ya kambi ya Mtwamaji na kwa niaba ya kambi ya Mtwamaji na Kikungwi.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya Ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.